Na biashara Afrika Mashariki inatarajiwa kuimarika baada ya Kenya kuzindua matumizi ya bandari yake mpya ya Lamu hivi karibuni. Bandari hiyo yenye uwezo wa kupokea meli kubwa za mizigo inatarajiwa kutoa ushindani kwa bandari ya Dar es Salaam Tanzania, Durban ya Afrika Kusini na ile ya Djibouti. Ripota wetu wa Mombasa, Collins Adede, amesafiri hadi Lamu kuangalia mambo yanavyokwenda kwenye bandari hiyo.
Hii ni bandari ya Lamu, kilomita 240 kaskazini mwa mji wa Mombasa. Ujenzi wa sehemu ya kuegesha meli yaani gati kwa takriban dola bilioni 3 unaendelea licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua utumizi wake. Poti ya Lamu ni mojawapo ya mradi mpana wa muundombinu LAPSSET unaofadhiliwa na mataifa ya Kenya, Ethiopia na Sudan Kusini pamoja na Muungano wa Afrika AU. Itakapokamilika, bandari hiyo itakuwa na uwezo wa kupokea meli nyingi kubwa kwa wakati mmoja. Bandari hiyo itaimarisha usafirishaji wa mizigo hadi mataifa ya Sudan Kusini, Ethiopia na pia bandari ya Douala, Congo, na kusaidia mataifa kama vile Senegal, huku ikipunguza uzito wa kazi kwa bandari ya Mombasa. Pia itatumiwa na meli ndogo kupokea mizigo na kusafirisha hadi bandari zingine barani Afrika, yani transshipment. Meli Cap Camel ilikuwa ya kwanza kutia nanga katika bandari hiyo. Peter Otieno, mwenyekiti wa chama cha wanaoagizia magari kutoka nje ya nchi, anasema kuvutia wateja, Kenya inafaa kuifanya bandari hiyo kuwa huru.
Itasaidia kwa transshipment na tuta compete na zile nchi zingine kama Singapore ambapo zinategemelea transshipment. Na ningeomba serikali kitu ambapo wafanye, waweke hapa iwe freeport to compete na Dubai.
VOA imezungumza na wakazi wa Lamu. Wanasema wanatarajia uchumi wao na usalama utaimarika ujenzi huo utakapokamilika, na kwamba serikali itahakikisha imewashughulikia wavuvi ambao wamesumbuliwa na ujenzi wa bandari hiyo.
Pakubwa kwa tuangazia pahali pakubwa sana, hasa wavuvi wa kutoka sehemu za Matondoni, Kipungani, Mtangawanda, Siu, Shanga, ambapo tutaathirika pakubwa.
Sisi ni wakulima, tunafanya mambo ya ukulima, kwa hivyo tunaona mazao yetu tukilima tutakuwa tukiileta hapa. Kwa hivyo pia kuna mafanikio wa upande mawili. Upande wa watoto wakiajiliwa tutakuwa tumefaidika.
Mradi wa Lamu ni miongoni mwa miradi inayofadhiliwa na serikali ya Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia, na kuanza kwake kazi unaipatia Kenya nafasi kubwa katika biashara ya Afrika. Na mradi huu unaandamana na miradi mingine kama vile mradi wa mabomba ya mafuta na pia barabara kuu ya kutoka Lamu hadi Ethiopia. Collins Liberty Adede, VOA, Lamu.
Kazi nzuri Collins.